Don't hold on to something that does not bring progress. Wachana nayo, wachia watu wengine. Kazi yenye umefanya more than 10 years na haina progress anymore, wachana nayo, usiogope. Eh? Hata kama ulikuwa unafanya kazi ya ofisi na imefika place hakuna progress, kwa sababu the more unakaa, the more miaka inasonga, the more expenses zako zinaongezeka. Listen, hata kama unafanya kazi ya ofisi na imefika place matumizi yako ni mingi kuliko hii income yenye unapata kwa hiyo kazi, usiogope kuchange. But before you change, ukuwe 100% sure kuna ile kitu unaenda kufanya. Listen, kuna watu nimekam kurealize watu wanakuanga na fear. Si ati ni normal kukuwa na fear. Watu wanaogopa kuchange job. But saa zingine unaangalianga, unafanya hesabu, unaona hii kazi imenitoa far, sikatai. But mahitaji yangu inaenda ikiongezeka. Usiogope kuquit. Hata kama kazi ni ya ofisi uko comfortable nayo, unaweza fika place hata urudi kuuza mutura as long as income itaongezeka. Watu wanakuanga na fear na ni understandable. Lakini fake motivational speaker atakwambia ustick na hiyo kazi. Listen, unastukia mtu alianza kupika mandazi akiwa msichana, akiwa 20 years, saa hii ako 70, bado anapika mandazi. Amezoea mafuta mpaka mikono, anakoroga mandazi na mikono kwa sababu ya fake motivational speaker. Kazi yenye umefanya more than 10 years, wachana nayo kama haina progress. Mahitaji inaendelea kuongezeka, but uko na fear ya kuchange kazi. Ingine nayo ni ufala, ati unaogopa change kazi. My dear friend, change is always better. Mwenye alisema hivyo alikuwa anajua ni nini anafanya. For example, kuna mtu alinipea story akaniambia, "Kai, ni hii kazi imefika kila place, imefika throughout, unakatwa, unakatwa." Anafanya kazi kwa supermarket na amefanya more than 10 years. Ananiambia, "Imagine hata huyu mdozi wangu tumezoeana throughout, anashindanga akisema naenda loss, naenda loss." Namwambia, "You just quit." Ati nitaquit nifanye? Nikamwambia, "Before you quit, fikiria ni nini utafanya." Alienda akaweka base yake ya green grocery, saa hii ako na wholesale. You see, it's all about change. Usiwahi ogopa kuquit, sababu watu najua wanapotezananga. Kuna mtu anaona kwa hiyo kazi uko nayo juu haina progress, anafurahia ukue hapo. Ukae hivyo usimpite, but kazi haina income, wewe unaogopa kuchange. Change. Kazi zingine niliona ni za ufala. Umefanya the same business for 20 years. Progress hakuna. Ulianza hiyo kazi bado ukiwa single room, bado uko single room, hata kama umeenda sana ni kabedsitter. Eh? For 20 years umefanya the same job. Quit, my friend, quit. Change is always better. Ni watu wangapi wamequit kazi? Eh? Unastukia mtu hata alikuwa amesoma, ameajiriwa na government, but aliquit kwa sababu alikuwa na business idea, anaona hata gava inanitumia. Yes, kuna watu graduate bana, na saa hii wameweka biashara zao na wako sawa. Na ukicompare wao biashara yenye wanafanya na wenye waliacha wameajiriwa na government, wako mbele kuwaliko, kwa sababu change is always better. Kuna mtu alinimotivate akaniambia, "Mimi nimefanya economics UoN na nilimaliza, na venye niliajiriwa kazi nilikuwa napewa ngiri 80,000. Wale watu niliacha kwa kazi bado wako na hawawezi nipata." Na nikakuja kurealize ni ukweli, kwa sababu alifika place akaona, "Ah, ah, mimi naweza fanya kazi na nipate pesa mingi kuliko hii." Saa hii ako mbele. Listen, before uquit kazi, ujue utafanya nini. Huwezi acha kazi kama hujui ni wapi unaenda. Anza tu ka project kengine, but kukaa place moja, hiyo nayo naona ni ufala. Place umekaa imekuzoea mpaka hakuna progress. We umezoea tu ukikula, ulipe shule, hakuna hata maendeleo utawahi fanya. Ni kwa sababu ya kukaa kwa kazi moja. Wachana na fake motivational speaker anakwambia unaacha kazi uende wapi. Wewe tafuta ile kitu utafanya. Hata kama unaendelea na hii, ndio ile ikishika uachane na hii ya ufala. Kazi mingi watu wanafanya ni za ufala. Na ni hiyo tu, don't hold on to something that does not bring progress. Wachana nayo, wachia watu wengine. Unajua saa zingine hata unaweza weka kazi, umefanya kazi, umefanya kazi mpaka Mungu anaona huna akili. Unastahili kuchange. Achia watu wengine. For example, kama umefanya, tuseme ulikuwa umeweka business, tuseme ulikuwa unauza mandazi. Umeuza mandazi, Miaka sijui 30, mpaka wale watoto walizaliwa ukiuza hiyo mandazi wamemaliza shule, wako mbele kukuliko, na ni juu ya fake motivational speaker. Change. Kazi hata kama ni ya ofisi na haikupei progress, wachana nayo, quit. Hata kama ni meloni utaanza kuzungusha, bora uone progress iko. Lakini kamati ya roho chafu wanashinda wakikumotivate, we kaa hapo, kazi hazipatikani. Kazi ziko, biashara ni mingi, change. Hata meta ukuwe na tubiashara tutatu hivi una run, but as long as income imeanza kuflow, change. My dear friends, nilisema lazima niwaambie hivyo, na nimefanya research nikaona wale watu wamefanya kazi moja more than 20 years hakuna progress. Ni kwa sababu ya fake motivational speaker. Unaambia mtu unaweza change hii kazi, kumbe hataki umwache, anataka tu muendelee kusuffer place moja, hataki upate progress. Change is always better. Usiallow fake motivational speaker wakupoteze, but change. Kama hakuna progress, quit. Hata kama ilikuwa ya ofisi na umefika place unaona hata usaidiki, wachana nayo. Weka biashara, hata kama ni mayai utakuwa unagongea watu, bora kuna pesa, income imeanza kuflow kuliko venye ilikuwa ina flow huko. Listen, usikae place moja ukisema ati kila mtu na destiny yake. Hapana, unaambia God, mi hii kazi imenibore, nataka kuichange, nisaidie. Before uquit job, usisahau ujue ni nini unaenda kufanya, kwa sababu destiny ya mtu ni ya mtu, but you pray to God akuchenjie life. Thank you very much, guys, for the support. See you on my next video.